Rapa kutokea nchini Marekani Nicki Minaj ama Onika Tanya Maraj, yeye ameamua kutoa pia salamu zake za rambirambi kwa Davido ambaye ni msanii kutokea Nigeria. Tunafahamu Davido pamoja na Nicki Minaj pia walishawahi kufanya nyimbo kupitia album ya kwake Davido ambayo inajulikana kwa jina la A Better Time. Namba 4 aliweza kumshirikisha Nicki Minaj. Ngoma namba 4 ilikuwa inaitwa Holy Ground ambayo pia aliweza kumshirikisha rapa huyo kutokea nchini Marekani. Sasa kupitia Instagram ya kwake Nicki Minaj ameposti picha ya mtoto wake Davido ambaye kwa sasa hivi hatupo naye tena duniani, ambaye alikuwa na miaka 3, Ifeanyi huyu. Ameandika kwamba my deepest condolences to Chioma and Davido during this time. Akaweka njiwa pale kwamba mtoto huyu rest in peace. Tunafahamu Ifeanyi aliweza kufariki kwa kuzama kwenye swimming pool ya kwao Oktoba 31 mwaka 2022, na mpaka sasa hivi taarifa za msiba ama taarifa za maybe mazishi ya mtoto huyu hazijawekwa wazi na familia ya kwake Davido. So bado tunaendelea kusubiri kitu gani kinaendelea, na taarifa hizi zikitoka tu sisi pia Bongo Plus TV tutakujuza ili uweze kupata updates, ujue Ifeanyi ataenda kuzikwa wapi, lakini pia familia ina neno gani kutokana na hichi kifo cha mpendwa wao, mtoto wao. Kwa baba na mama yake Davido ni mjukuu, lakini pia kwa Chioma, baba na mama yake Chioma ni mjukuu. Kwa Davido na Chioma ni mtoto wao wa kipekee kabisa ambao walibarikiwa, na tunafahamu pia Davido pamoja na Chioma walikuwa wameplan kuweza kufunga ndoa hizi siku za karibuni, lakini kutokana na hichi nadhani ni kimewarudisha nyuma kwa kiasi kikubwa sana. So tuendelee kumwombea pia Davido aweze kupata moyo wa ustahimilivu kwa hili jambo ambalo linaendelea, na mastaa kadhaa wanaendelea kutoa pole zao, lakini kwa hii hapa ilikuwa ni kubwa kabisa kutokea kwake rapper Nicki Minaj ambaye alipata bahati pia kuweza kushirikiana kwa kimuziki na Davido kupitia albamu yake ya A Better Time ya kwake Davido. Track namba 4 ilikuwa ni Holy Ground aliyemshirikisha Nicki Minaj. Mimi naitwa Lisiki, hapa ni Bongo Plus TV. Endelea kuwa na sisi kwa habari, burudani na matukio tunakuwa nakusogezea kila wakati. Thank you for your time.